Kwangu huwezi rudi tena, sana sana nitakufuru Maulana kwa nia kukosea. Mahabuba, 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 mahabuba.
Ah, tulieni basi wazee. Nasema ukweli jamaa, nasema ukweli wote. Kwanza mimi sio msambaa baba, sina uganga wowote ule ndugu zangu, lakini naombeni kama dakika moja tu vinieleze ukweli wote, nitaeleza ukweli wote ndugu zangu. Msinipige, mtaniua, mimi sina mtoto hata mmoja.
Tunakutapeli, tunakuvunja kizazi.
Useme ukweli. Nasema ukweli.
Jamani, aseme ukweli asiseme?
Aseme ukweli.
Aseme ukweli asiseme?
Aseme ukweli.
Kwanza ninashukuru kwa usikivu wenu na utulivu mlioonesha. Kikweli kitendo alichokifanya vijana ni kitendo cha kikatili sana. Ilifika wakati hata mimi mwenyewe mwenyekiti roho yangu ilibadilika. Wamshukuru sana mzee Samofi. Bila Samofi nilikuwa naua. Lakini yote kwa yote kwa sababu wamekifanya kitu kibaya katika eneo langu. Wewe kijana, naomba niangalie. Wewe kijana ni mdogo sana. Lakini kitendo ulichokifanya si cha kiungwana. Omari, nakutegemea sana katika eneo langu. Wewe ni kijana nguvu kazi na kutegemea kwenye kila inayotokea katika eneo hili. Lakini wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kumleta mwenzie kuja kufanya utapeli. Tena bora mngefanya sehemu nyingine, mnakifanya kwa huyu bwana ambaye ni mtu maarufu. Matukio yangu mengi nikifanya matamasha, huyu ndo anakuwa wa kwanza kuja kufungua mkutano. Leo Omari unakuja kumtapeli Samofi kweli? Kiongozi, nisamee mimi.
Ah, sameni mie mgeni bwana.
Nisamee mimi.
Msameni mie bwana.
Samofi, nilisema nitasimama na nyinyi mpaka hatua ya mwisho. Serikali ipo na nyinyi. Nataka nionyeshe kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ina mkono mrefu.
Kwanza mimi nianze kuomba msamaha familia yangu sasa, kwa sababu wao walinishauri sana juu ya hili jambo, lakini mimi nilikaidi, na sikukaidi hivi hivi tu, baada ya kutiwa nguvu na huyu Mkurubure mkubwa mwenzangu. Haya yote kayataka mwenzangu Mkurubure.
Mkurubure ni nini?
Yani kubwa kubwa tu, lakini lipo, yani lipo empty, yani kama dumu. Sawa. Walikuwa wananishauri kwamba hilo jambo unaotaka kulifanya halina mantiki yoyote. Mtu akifa amekufa. Nguvu za huyu bwana kujifanyia tajiri, kujifanyia kitu gani, si vitu gani, ndio inasababisha mpaka huyu rasta mchafu Omikisi wakuja kutumia advantage hiyo kutaka kutapeli sisi. Omi, nimekosea nini katika kijiji hichi? Nina ugomvi na babako, nina ugomvi na mamako, nina ugomvi na familia yenu. Kilichokufanya uzunguruke kote huko ukatumia huu msiba ukafanya kama ni madhaifu yetu, ukaenda kutuletea huyu mganga muongo ni nini? Kosa langu nini? Kwa hela gani kwa nazo Omi? Kisi, shida nini baba? Ungenifuata, ungeniambia mimi nina shida moja mbili tatu. Tujue tunafanyaje? Mwenyekiti yupo. Mbona watu wanachangiwa hapa?
Yaani mpaka nataka kucheka. Unajua kuna vitu yani mtu anakuona kama za mwamwa yani. Hebu nikuone sura yako, hebu simama hivi. Yani wewe ina maana ina maana wewe hata kuangalia umri wangu kwamba mimi ni baba yako, ni mtu mzima, ukafanya usimeze mate napoongea, ukafanya vitu vya kijinga vya kunidhalilisha, kunipaka paka mapoda, umekosea bwana.
Jamani, mwangalieni asije akamnyonga huyo.
Ni ugumu wa maisha tu mzee wangu.
Wewe hebu niambie, mimi naweza nikakusaidia biashara, wewe una shida gani kwani?
Mimi bwana, mama yangu anaumwa, tena ni mgonjwa sana tu. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa maisha kule nyumbani na Omikisa alivyoniletea hili dili, nikaona bora nifanye ili niweze kumsaidia mama yangu na kuweza kumpeleka hospitali.
Ah, hana kichogo emte tena wenye vichwa vyevi wanafanana kila mkoa wapo.
Hapana.
Yaani mfano kule Ilala unamuona Ilala, ukifika Kariakoo unamkuta yule yule kasoro nguo tu, wanakwaga kwenye maduka alafu wanasema habibi. Ha?
Tunakuwaga ni walemavu.
Naam sheikh.
Mimi naomba masuala ya maumbile huyu kwa sasa hivi hapana.
Hana kichogo sasa huyu.
Sawa, nimekuelewa shemeji, lakini hilo sio lilotuleta.
Ah, tuendelee jamani.
Wewe kijana, sababu ya mama yako kuugua Bado haikizi vigezo vya wewe kuwa mwizi, kwa sababu mama yako anapougua wewe unatakiwa umuuguze. Leo unavyoenda kuiba, huoni kwamba unamwongezea majanga mengine? Ukikatwa miguu, mzigo ni wa mamako tena anayeumwa. Ukifa unamliza tena. Kwa hiyo bado njia sio sahihi. Badilika kijana. Hii dunia ni mbaya, watu ni wabaya. Ona hivi hivi watu wanatembea majumba yao, watu wana roho mbaya. Kijana, una bahati.
Jamani, familia yangu, mjomba, mwenyekiti, baba mkwe hapo na baba yangu, shangazi yangu, dada yangu, mama yangu, na nyie marafiki zangu, pia na baba zangu wadogo hapa. Huko kote tunakopita mimi naona kama tunazunguka tu, lakini point inakuja sehemu moja kwamba wote kwa wote sisi ni wakosefu kwa sababu imani yetu ni ndogo. Lakini na hao wametumia hiyo tekniki ya kuona kwamba imani yenu ni ndogo na wametembea humo humo kwenye hiyo imani ili waweze kuwadhulumu. Anayeteseka ndugu zangu ni mke wangu mimi. Muda huu ambao tulikuwa tunautumia tunakimbia tunafanyeje, ulikuwa ni muda mzuri tu wa kumfanyia ibada apunguziwe adhabu za kabri huko alipo. Lakini wote kwa yote kwamba hatukuamini kifo cha mke wangu kama kilikuwa ni wakati wake umefika. Mimi mbona nilipokea taarifa vizuri tu na nikamshukuru Mwenyezi Mungu mlivyonipa hizo taarifa kuhusu kwamba mke wangu kadondoka chooni kule. Mliona mimi nilibisha. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia kwamba kuna cha kujifunza. Hata kwa watu wengine wa nje wote waliokuwa wanatuzunguka wanaangalia hivi vitu ambavyo tunaifanya walikuwa wanashangaa, na ndio maana unaona majirani hawapo hapa, kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunakifanya ni kitu cha ajabu cha kujifedhesha wenyewe. Lakini mimi naomba nizungumze pointi moja. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana, na ndio maana kuna kuzaliwa, kuna kufunga ndoa na kuna kufa. Mke wangu naona sherehe zote hizo tatu kazimaliza, na mimi na ndio maana nikaridhika, kwa sababu wakati wake umefika. Kifo kipo, mnaona tuko wote hapa, tumekaa wote hivi ni wazima kabisa. Tunaweza tukatawanyika hapa, mtu kafika nje hapo kadondoka, au hapa hapa mtu akataka kumnyanyua kofi, unataka kumpiga huyu ukapitiliza, ndo wakati wako umefika. Kwa hiyo tuamini kifo
Kipo.
kifo
Kipo.
Haya, mia kwangu ni yake.
Sasa mimi naomba nichukue fursa hii kuambia kwamba swala la 40 kesho liko pale pale.
Sawa sawa.
40 ya binti yetu pendwa kesho iko pale pale saa 4 asubuhi. Baada ya hapo sasa tunaweza kutawanyika.
Mimi pia nachukua nafasi hii kwa hiki na kile kilichotokea, nimejifunza kwamba kifo ni kifo, na likitokea swala la msiba tumwachie tu Mungu. Shemeji yangu nisamee sana bwana. Kifo ni kifo, na nitakuwa tayari kushirikiana na serikali pamoja na ndugu yangu hapa katika hayo masuala mazima ya kutimiza hiyo ibada ya 40.
Asante shemeji.
Na pia nipenda kuambia kitu kimoja, kama serikali Bwana Samofi bado iko na nyinyi, na serikali bado itaendelea kuwa na nyinyi kwenye 40. Ila mjifunze kuwa serikali ina mkono mrefu, serikali haiamini uchawi, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iko pamoja na kila mwananchi.
Sawa, sasa serikali bwana.
Ndio.
Naam.
Kwa sababu tumekubaliana ili swala kesho tunamaliza.
Ndio.
Mimi kwa nataka mnipe majukumu nikafanye mpango wa kuni.
Sawa. Wewe fuatilia kuni kwa yule mzee nani kule. Nani yule anauza kuni kule?
Sasa
Hawa kusubiri kwa hawa tujafika mwafaka.
Yani maana yake nini?
Subiri kwanza.
Sawa, yani mimi sijaelewa, Mimi hao nilikuwa nataka nende nao serikalini kwa sababu swala la hawa kunizungusha bado halijafikishwa katika hatua za kisheria.
Tushamaliza ndio. Sikia. Mimi na wewe bado tuna vikao. Na Kijiko, naomba muonde
Sasa bwana hiyo
Wewe
Hapana.
najua nia yake.
Nataka nione nao, nataka nifike nao mahakamani.
Nisikilize.
Mahakamani wapi?
Sababu mwenyekiti niko hapa.
Jamani, Ondoka tu.
Hawa vijana mimi nitaondoka nao ofisini na kujua kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Kijana, serikali inatoa mchango wake wa kuni.
Sawa.
Hii hapa elfu ngapi? 40. Hii ni ya kuni. Ni kwa ajili ya serikali.
Wewe nani?
Niko na nyinyi.
Kijiko njoo.
Hawa wanaondoka nao.
Kijiko njoo, leta. Subiri.
Hawa wanaondoka nao.
Subiri kwanza. Wewe Kijiko, njoo. Njoo kwanza. Leta hizo kuni. Mpe mamako. Mshika wewe. Wewe nani? Kijiko mchukue huyu nani?
Naondoka nao. Kiongozi, niache mimi. Mahakamani mtakuja.
Bwana najua bwana na wewe kuwa ushakuwa.
Kijiko, beba,
Kwani ameshapita.
Nyanyuka. Mpo chini ya serikali sasa hivi. Ondoka nao.
Nenda nendeni.
Mpo chini ya serikali.
Sawa.
Mpo chini ya serikali. Wewe. Nisema Mungu.
Hapana.
Mwanangu jamani.
Shemeji, hapana.
Kubwa.
Yaani mwanangu jamani.
Mshukuru Mungu, shemeji, mshukuru Mungu.
Unadhalilika binti yangu.
Hapana, hujadhalilika.
Kubwa, mkubwa. Mkojani, hebu acha tumalize salama. Sawa. Sawa.
Hapana, hapana, hapana.
Mwaini.
Mahabuba, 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 mahabuba. Oh, mahabuba, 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 mahabuba. Mahabuba.